Mgombea wa urais katika chama cha Agano David Mwaure Waihiga hii leo amezindua manifesto yake kwa Wakenya, akieleza atakachotimiza iwapo atapata nafasi ya kuwa rais wa Kenya katika kura ya Agosti 9.
I am standing to say that we are different. I am different. And I'll do it differently. I owe nobody allegiance.
Out of the four candidates, who can you trust to take care of you? Certainly not a candidate who advocates for suspension of constitution.
Vita dhidi ya ufisadi na wizi wa mali ya umma ni baadhi ya ajenda kuu za Mwaure.
Remember also the last 10, 20 years are the years when our competitors have been in power, are also the years we've had such mega scandals. To refresh our memories, KEMSA, National Youth Service, SGR, Goldenberg, Eurobond, Triton, servicing contract, helicopter servicing contract, Hustlers Jet, Ruaraka Land, Karen Land, laptop tender, and the list goes on.
Kinara huyo wa Agano amesema ufisadi umekolea kwa kiwango kikubwa nchini, watu walio na ushawishi serikalini wakiendelea kujilimbikizia mali walioipata kwa njia zisizo halali, Mwaure akiapa kupambana nao.
Foreign countries where money stashed, stop economic genocide on Kenya.
Alieleza kuwa trilioni za pesa zimefichwa nje ya nchi, wananchi wakiendelea kuteseka katika hali mbaya ya umaskini, akiapa kurejesha mali yote iliyoibwa kujenga uchumi wa Kenya.
In or about 2017-2018, it was widely reported by reputable international groups and organizations that wealth Kenyans were hiding abroad, illegally acquired, was more than Kenya shillings 15 trillion. Assuming that's correct, this is another almost twice the amount of the Chinese loan.
Mwaure pia aliahidi kupunguza gharama ya maisha na bei ghali ya vyakula na kurejesha hadhi ya Wakenya.
We shall waive tax penalties that will have accrued until the day we are sworn.
Aidha, alihoji kuwa atapunguza ushuru na watuzwa wafanyikazi maarufu PAYE kwa asilimia 50.
Kiongozi ni Mwaure.
David Mwaure Waihiga ni mgombea wa urais wa nne na wa mwisho kuzindua maono yake anayetaka kuwafikia iwapo atachaguliwa kuwa rais wa tano wa nchi katika uchaguzi wa mwezi ujao. Giverson Maina, K24, Nairobi.